Tunasonga mbele katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Siku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi, ndani ya sehemu ya 12, au sio? Katika sehemu ya 11 tulipoishia ni pale ambapo Judy alivutwa mkono na mume wake Sam kwa ajili ya kwenda kukagua kama ana mimba au la. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii nzuri ya 12. Lakini pia ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa katika YouTube channel yetu. Karibu. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Nilimuuliza. Na kufanyaje? Unanishtumu bila sababu za msingi. Nimekwambia nimetapika kwa sababu ya ile supu. Sina mimba. Ningekuwa na mimba isingejificha. Alinishika mkono jamani. Una uhakika? Ndiyo love. Kwa nini niseme uongo? Nikudanganya ili iweje sasa? Kwanza mimba haifichiki na kuna mtu anaweza kuificha mimba. Alafu ni kweli unajua. Huwezi kuficha mimba. Mimba ni jambo kubwa sana. Kwanza haifichiki. Aliniambia. Lakini kwa nini umekuwa na wasiwasi na mimi mpenzi wangu? Unajua kwa mila yetu hutakiwi kushika mimba fisi. Na kama utashika mimba fisi kwa mila zetu wewe ni mkosi na laana mkubwa sana. Ulifanya mapenzi na Gabi, lakini hukufanya mapenzi na Gabi yule wa kawaida. Ulifanya naye kama afisi. Hivyo kushika mimba yake ni mkosi mkubwa mno. Kwa hiyo ikitokea mwanamke ameshika mimba afisi na kuaje hapo? Na ikitokea hivyo itampasa kufa. Wazee wakijua watafanya mila kumuondoa kabisa duniani. Haitakiwi kabisa kushika mimba afisi, unajua. Na ndio maana kabla kulala naye huwa anamwangalia kwanza mwanamke mwenyewe. Lakini wewe inaonekana hawajakuangalia, unajua. Aliniambia. Lakini mimi sina mimba. Baada ya maongezi yale marefu nilimwomba Samu anipe ruksa ya kwenda kusalimia wazazi wangu nyumbani. Aliniruhusu. Nilitoka kuelekea nyumbani jamani. Nikiwa nakaribia nilibadilisha njia na kuelekea hospitali. Nilimuona daktari na kumtaka nipime ujauzito jamani. Umeona nini mpaka unataka kupima? Aliniuliza daktari. Na hakuna lolote la ajabu, nataka kujua tu hali yangu, nilimwambia. Alinipa kikopo na kuniambia nikaweke mkojo. Niliingia chooni na kufanya hivyo. Dakika kadhaa nilitoka na kile kikopo kikiwa kimejaa mkojo wangu na kumkabidhi kile kikopo daktari. Alinitaka nitoke nje na kusubiria majibu. Nilikaa pale kwenye benchi kusubiria majibu. Nikiwa nasubiria majibu muda wote kauli ya Samu ilikuwa ikijirudia kichwani mwangu jamani. Mwanamke hatakiwi kuwa na mimba ya fisi unajua. Na akiwa nayo wazee wanafanya mila ya kumwondoa duniani, maana wanaamini ni mkosi mkubwa mno. Niliyakumbuka maneno ya Sam jamani. Napo sasa. Mungu nisaidie. Nisaidie nisio na mimba jamani. Nilibaki nikijiwazia pale kwenye benchi jamani. Ungenionea huruma. Ikiwa na yawaza hayo, chumba cha daktari kilifunguliwa. Daktari alitoka na kuniita. Nilisimama haraka haraka na kumfuata. Alikaa kwenye kiti. Nilikaa kwenye kiti huku nikimtazama kwa shauku kubwa mno. Nina taarifa nzuri kwako, aliniambia. Sina mimba? Nilimuuliza kwa hamaki jamani. Aliguna daktari. Alinitazama kwa macho kisha akaniambia, kutokuwa na mimba ni taarifa mbaya? Mimi nimekwambia ni taarifa nzuri, na hii inamaanisha wewe una mimba. Niliishiwa nguvu jamani, nilinyong'onyea, yaani ungenionea huruma. Nini tena? Mbona hivyo? Daktari aliniuliza. Nataka uitoe hiyo mimba. Naomba uitoe. Hapana, usifanye maamuzi haraka hivyo. Naomba nenda kafikirie kwanza. Fikiria kutwa nzima ya leo, na kama hadi kesho utabadili mawazo yako basi nitakufanyia mpango wa kuitoa hiyo mimba. Niliondoka hospitalini hapo huku nikiwa nimeinamisha kichwa changu chini. Niliumia sana kwa mawazo jamani. Hivi mimi nina nini lakini? Mbona situlii? Likitoka hili linaingia hili. Kinyonge na taratibu nilielekea hotelini. Nilifika. Yaani ilibaki kidogo tu nikupigie simu, aliniambia Sam. Kwa nini? Nimechelewa sana? Hapana, hujachelewa, ila kuna jambo la msingi limetokea sasa hivi. Jambo gani? Na linahusu nini? Linahusu ndoa yetu ya kimila ya kesho. Amefika baba mdogo hapa na amesema kabla ndoa ni lazima mimi na wewe tukapime mimba. Moyo wangu ulipiga jamani. Lakini mbona hueleweki? Kwa hiyo kama nikiwa na mimba itakuwaje? Kama utakuwa na mimba wataangalia. Kama itakuwa ni yangu watafanya dawa ili usidhurike.
Lakini kama haitakuwa ya kwangu, basi hilo ni balaa, ni mtihani mkubwa huo, aliniambia. Ila usio na wasiwasi, usio na mashaka. Nishamwambia baba mdogo hauna mimba. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Kwa hiyo hatutapima au? Ndio, tutafunga bila kupima. Lakini kama utakuwa unajihisi una mimba ni bora useme tu. Maana usiposema kitakachokutokea ni hatari mno. Kitatokea nini kwani? Kwa nini unauliza maswali? Kama una mimba si bora useme mapema tu. Siulizi kwa kuwa nina mimba, nauliza kwa kuwa nataka kujua, nataka kujifunza na mimi. Ni kama nilivyokuambia pale mwanzo, ndoa kimila haitakiwi mwanamke awe na mimba. Sasa mimba isiyofahamika ni ya nani? Kama ungekuwa na mimba yangu, basi wazee wangefanya dawa, tungefunga ndoa bila shaka yote ile. Lakini kama mimba ni ya mtu mwingine, hilo ni tatizo unajua. Tena tatizo kubwa sana. Lakini tatizo ni baya zaidi pale ambapo ungekuwa na mimba fisi, mwanaume aliyekuingilia ili kukusafisha. Lakini ndoa ina muhimu gani? Mimi na Yesu tushafunga ndoa kanisani. Sasa hizi habari za kimila mbona sioni muhimu wake? Eh? Hebu acha masiara Judy. Unajua katika ukoo huu ni bora hata hiyo kanisani tusingefunga, tungekuja kufunga hii ya kimila. Aliniambia. Mbona unaguna sasa? Nimekumbuka kitu alafu. Naomba nikuache mara moja. Natoka mara moja. Aliniambia Samu. Alisogea mlangoni, alifungua mlango na kuondoka. Aliniacha nikiwa na mawazo kibao pale. Ubongo wangu ulikuwa na mengi yasiyokuwa na majibu jamani. Tafanyaje sasa? Nilibaki nikijiuliza. Na shughuli yenyewe ni kesho. Nitafanyaje sasa kujitoa katika hiki kisanga? Nilibaki nikijiuliza, maskini ya Mungu. Baada ya kukaa muda mwingi wa kuwaza na kuwazua, hatimaye nilipata njia. Njia ya kujiondoa katika hiki kisanga kilichokuwa kikinikabili jamani. Baraka niliingia bafuni na kuoga. Baada ya kumaliza tu, nilitoka bafuni na kutupia viwalo vyangu matata sana. Nilichukua simu yangu na kumpigia dereva taxi. Nusu saa mbele dereva yule taxi alifika pale. Tunaelekea wapi dada? Aliniambia. Nipeleke Majengo. Okay, sawa. Kuna jambo nalijua kuhusiana na familia ya mume wangu, lakini una roho mbaya wala hutaki kuniambia. Nilimwambia wakati akiwa anaondoa gari. Umeniita nikupeleke Majengo au umeniita uniulize haya maswali yako? Shida yangu nipeleke Majengo, lakini kama dada yako una wajibu wa kunisaidia. Kama kuna baya unalijua kuhusiana na hii familia, ni vyema ukaniambia mapema tu. Hivi utajisikiaje kusikia nimepata majanga wakati wewe ulikuwa na uwezo wa kunisaidia? Of course nitajisikia vibaya. Lakini kumbuka ile siku nilikusaidia, kitendo cha kukuambia hupaswi kumwacha mumeo ulikuwa ni msaada wangu mkubwa sana. Wala hukunisaidia. Uliendelea kunidumbukiza katika matatizo zaidi. Ulipaswa kuniambia ni nini kitakachonipata endapo nikiendelea kushikilia msimamo wangu zaidi. Dada, maamuzi ni yako. Fanya vile unavyoona ni sahihi kwako. Aliniambia na kukaa kimya tu. Njia nzima nilimuongelesha, lakini hata kuhangaika kunijibu. Hatimaye tulifika Majengo na kushuka kwenye gari na moja kwa moja kuelekea kwa shoga yangu Suzy. Judy huyo, aliongea Suzy. Nilimsogelea na kumkumbatia jamani. Shoga wala Sky, mwenzio nina shida. Matatizo yamenileta hapa. Ni matatizo tu yamenileta hapa, nilimwambia. Shida gani tena rafiki yangu? Nataka nitoe mimba. Naomba nipeleke kwa yule mtaalamu wako aliyekutoaga kipindi kile. Lakini kwa nini unataka kutoa mimba iliyopatikana katika ndoa? Nahitaji msaada wako shoga. Naomba usiniulize maswali mengi. Naomba leo leo hii unipeleke kwa yule mtaalamu wako. Nakuomba. Ehe, japo unanipa mashaka lakini usijali shoga yangu. Tutaenda kulifanyia kazi hilo. Aliniambia. Alisimama na kuingia ndani. Dakika 5 mbele alitoka, alikuwa tayari kajiandaa. Ni mwendo robo saa tu tutakuwa tushafika, aliniambia. Tuliongozana kuelekea kwa mtaalamu yule. Hapo sasa. Yule mtaalamu ni kiboko. Dawa zake ni nzuri sana unajua, na anatoa mimba kwa muda mchache sana, tena bila matatizo yote yale, aliongea Halima. Ndio maana niliona nije huku, hospitali ingeteseka sana unajua. Hatimaye tulifika. Ajabu ile kufika tu hali yangu ilibadilika ghafla tu. Nywele zangu zilinisimama, mapigo yangu ya moyo yalipiga kwa kasi mno. Kuna nini? Mbona sipo kawaida? Nilijiuliza. Halima alinishika mkono, kwa pamoja tukasogea mlangoni. Hapo sasa.
Inaonekana na watu ndani, lakini huyu ni mtu wangu na ana noma na mimi. Aliusukuma ule mlango na kuingia ndani. Alitangulia yeye. Alianza kutangulia yeye nami nilimfuata kwa nyuma. Ile naingia tu nilimwona mama mkwe na baba mdogo wakiwa wamekaa kwenye mkeka jamani. Hapo sasa mama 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 hapo mama. Unataka kujua nini kilichoendelea? Basi ni kuombe bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii tam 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 sana. Wewe mwenyewe unajua Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi, sehemu ya 12. Sehemu ya 13 itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Kwa hiyo wewe fanya kusubiri tu, kuwa na subira jamani, kuwa na subira. Kwa lolote lile unaweza kunicheki kupitia 0713 88 23 52, 0713 88 23 52. Tukutane katika episodi ijayo. Ciao.